Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Wakati Tanzania ikirenga kufanya nchi iwe na reli za kisasa za SGR maeneo yote, mradi wa kwanza umeanza kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro mjini na kisha fezi ya pili kuwa kati ya Morogoro mjini mpaka Makutupora mkoani Singida. Wakati mradi wa fezi ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mjini ukiwa umefikia zaidi ya asilimia 70 na tukitarajia mwaka ujao mradi huu kuanza kufanya kazi. Wacha leo tukaone na mradi huu fezi ya pili, yani kutoka Morogoro mjini mpaka Singida Makutupora, nao umefikia wapi? Wacha tuone sasa. Hapa ni kutoka Morogoro mjini mpaka Makutupora mkoani Singida. Hivi ndivyo mradi ulikofikia na unavyoendelea. Nitakueleza kwa kina umefikia wapi, nini kimefanyika na utakuwa ukishuhudia pia nini kinaendelea. Kazi za kuandaa vitu kama kokoto na zege na njege na kila kitu zimeshafanyika. Mitambo ya kuchakata kokoto na kutengeneza mataruma imeshawekwa tayari kwa ajili ya kazi. Sehemu
kubwa ya makaravati yameshatengenezwa na yameshajengwa. Ikumbuke kuna zaidi ya makaravati na madaraja 2315. Kwa hivyo kazi hiyo si kitoto, lakini imeshafanyika kwa zaidi ya asilimia 20.
Sasa basi, shughuli zinazoendelea ni earthworks, usembuaji na utengenezaji wa tuta la reli. Wakati huo huo, kuna sehemu zingine ambazo shughuli za utengenezaji wa madaraja zinaendelea kufanyika katika ubora wake, na kuna sehemu ambazo tayari kazi hizo zimeshafanyika na tayari utandikaji wa reli umeshafanyika. Yani nikiwa na maana kuna sehemu reli zimeshatandikwa na nguzo zimesimamishwa kabisa. Yani hii fezi ya pili ya kutoka Morogoro mjini mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Mambo ni mazuri kabisa. Ikumbukwe kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kina urefu wa kilomita 205. Lakini leo tunadiri na kipande kirefu zaidi kinachoanzia halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Kumetengenezwa camps za kukaa wafanyakazi ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi hao wanakuwa na nidhamu katika kazi, lakini pia kuwalinda kiafya wasijikute wakienda vijijini na kunywa pombe na kujikuta wanashindwa kazi, wanapata ajali madereva wa dump trucks, lakini pia kiusalama wa wao na afya zao na magonjwa kama ukimwi. Lengo la serikali ni kuhakikisha pia mikoa ya Mwanza, Geita na Kigoma inafikiwa na reli hizi, kisha nchi za Burundi na Kongo
mradi huu na kuweza kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Hapa unaona sehemu za mradi huu ambazo zimeshatandikwa reli na zimeshawekwa nguzo, tayari kazi inasonga.
Nikukumbushe tu ni zaidi ya asilimia 20 ya mradi wa SGR kipande cha pili cha kutoka Morogoro manispaa mpaka Makutupora Singida kimefikia. Mradi huu pia unahusisha uchimbaji wa mahandaki ambao katika video ya nyuma tulikuonyesha. Mahandaki marefu yenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 yamechimbwa. Kuna jumla ya mahandaki yanayounda urefu wa kilomita 2 na mita 600. Ni umbali mrefu hasa ukizingatia ni chini ya ardhi. Lakini pia kipande hiki kimekuwa na makaravati na madaraja mengi zaidi na kusababisha gharama na ujenzi kuwa ghali, lakini hii yote ni katika kuhakikisha kwamba reli yenye ubora inajengwa kama ambavyo unaweza kuona hapo. Kampuni ya Yapi Merkezi pia ilihakikisha inajenga camps, viwanja vya mpira na nini na kila kitu kama ambavyo unaweza kuona katika maeneo ya camps, ili waweze kutulia,
waweze kutuliza akili zao na afya zao zikae poa, wasio na muda wa kupoteza kwenye mambo mengine yasiyo ya msingi. Ikiwa wameona wanataka kurefresh, basi mpira na nini viwepo.
Kwenye mahandaki huku ambako kumechukua gharama kubwa na muda mwingi, kazi iliyochukua zaidi ya miezi 4, na ikumbukwe handaki namba 2 au tunnel namba 2 limeshakamilika lote wakati huu ninavyokuambia. Katika video ya nyuma nilikuonyesha sherehe ya wakati tukio likifanyika la Ukamilishaji wa handaki namba 2 lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 ambalo ndilo handaki refu zaidi katika mradi huu na litakuwa refu zaidi katika nchi yote ya Tanzania katika mahandaki yaliyopo. Vituo vya abiria jumla 31 vitakuwepo katika mradi huu kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida. Tunatarajia treni yenye
spidi ya mpaka kilomita 160 kwa lisaa kufanya kazi katika reli hii.
Treni 24 zitafanya kazi katika reli hii. Treni 4 zikiwa za abiria, 20 zitakuwa za mizigo. Treni moja ya abiria inaweza kuwa na urefu mpaka wa kilomita 2. Kilomita 2 si mchezo ndugu mtazamaji. Lakini treni moja ya mizigo inatarajia kuwa na uwezo wa malori 500, itakuwa sawa na malori 500. Kwa hivyo treni 20
unaweza kupata picha itasako. Watanzania zaidi ya 8,000 wamejipatia kazi katika mradi huu wa SGR unaotekelezwa na kampuni ya kimataifa yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 53, kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki, ikiwa pia inashirikiana na subs ya kampuni nyingine chini ya usimamizi wa shirika la reli Tanzania TRC. Mambo yanaenda hivi. Watanzania zaidi ya asilimia 80 ndio wanaofanya kazi katika mradi huu, asilimia 20 ikiwa ni wageni wa kutoka nchi zingine ambao kwa asilimia kubwa wameshika vitengo ambavyo vinahitaji maexpert wenye ujuzi ambao Watanzania walio wengi hawana. Ikumbukwe hata hivyo, Tanzania hakuna vyuo vinavyofundisha masuala ya reli isipokuwa chuo cha usafirishaji cha taifa NIT pekee. Wakati huo huo, Tanzania serikali na kupitia shirika la reli Tanzania vina mpango wa kuigeuza pia reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuwa pia reli ya kisasa gauge.
Wachaga mpo? Watu wa Chuga je? Niwaambie,
reli hiyo itakapokuwa ikigeuzwa itapitiliza Moshi ilikoishia sasa, itaingia Arusha. Lengo likiwa ni kuja kuunga
na mambo yawe matamu kabisa. Tuungane na ndugu zetu Kenya.
Watu wa Iringa na Mbeya hamjasahaulika. Reli ya Tazara pia itageuzwa na kuwa upgraded kuwa SGR pia, mambo yawe matamu kabisa. Lengo ni kwamba Tanzania kufikia 2050 iwe na mitandao ya reli za kisasa tu zinazofanya kazi ili mambo yawe matamu sana sana sana. Reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway itawekwa fence sehemu za msingi zote ambazo zina wanyama, sehemu zenye onekana watu watakuwa wakicross ili kuhakikisha kwamba hakuna watu au waingia katika eneo la reli na au
kusababisha ajali. Ikumbukwe mradi huu wa gharama sana, kwa hivyo lazima utunzwe.
Fezi ya pili ya kutoka Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida nayo inasonga asilimia 20. Ndugu mtazamaji, si mchezo katika mradi huu wa SGR, yani ni kazi kubwa sana. Ikumbukwe mahandaki yanakamilika, lakini bado kazi inaendelea. Wakati huo huo, waya za umeme zitakuwa zikifungwa katika mradi huu wote, lakini pia waya za mawasiliano zinazoitwa fiber optic cable zitakifungwa njia nzima ili kuhakikisha kwamba suala la mawasiliano haliwi tatizo unapopita katika reli, unapokuwa katika reli abiria ujiachie uwasiliane. Ukiwa kwenye mahandaki huko pia uendelee kupata mawasiliano kama kawaida. Mambo yatakuwa ni moto sana. Iko hivi, kufikia mwaka 2040 mpaka na 50 tunatarajia Tanzania hiyo imeunganishwa na Zambia na Kongo na Rwanda na Burundi na Uganda na Kenya kwa mifumo ya SGR. Yani kwa hiyo reli ya kati ya Tazara ya Moshi zote zitageuzwa kuwa SGR ili kuhakikisha nchi hizo zinageuka na kuanza kuitumia bandari ya Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba taifa linajipatia pato la kutosha kabisa kutoka kwenye miradi hii ya reli. Baada ya kufahamu mambo haya ya msingi, Nikukumbushe, usisahau kugonga subscribe hapa chini ya video kwenye Jenafa ili usipishane na video zijazo za utafiti, sayansi, teknolojia, miradi ya reli, sayansi za wanyama, takwimu na elimu mbalimbali. Lakini pia usisahau kulike video hii chini hapa, na cha muhimu zaidi pia usisahau kutuachia maoni kuhusu mradi wewe
kama mtu wa Afrika Mashariki, wewe kama mtu kutoka Afrika. Hatua kubwa ambayo nchi ya Tanzania imepiga inaifanya Tanzania iwe nchi ya pekee sana katika Afrika Mashariki, lakini pia iwe ya pili katika kusini mwa jangwa la Sahara ukiondoa Afrika ya Kusini, kupokea mradi katika nchi chache ambazo ni sita Afrika nzima zitakazotumia treni za umeme. Karibu.